FM, Busy Traffic.
BT Busy Traffic.
Kwamba kwa nini wamepewa Yanga milioni 20 wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alisema kwamba watapewa milioni 20 pale tu ambapo timu itakuwa imeshinda. Ni kweli Mheshimiwa Rais ndivyo alivyosema, lakini Mheshimiwa Rais ameamua awape hamasa zaidi Yanga kwamba pamoja na kwamba wamepoteza pambano lao dhidi ya USM Alger, lakini atawapa shilingi milioni 20 kwa goli hilo moja walilolipata, lakini akiwatia hamasa kwenye mchezo wa pili utakaofanyika Algeria, waende wakatie nguvu zaidi, jitihada zaidi, wakashinde pambano hili, kwa sababu nchi yetu tunataka kukamilisha historia ya kwamba katika awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Tanzania iliibuka mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, kombe kubwa kabisa linaloandaliwa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Kwa hivyo tunawatakia kila la heri Yanga na msiwe na wasiwasi. Hii ni hamasa ya Mheshimiwa Rais kwa timu, kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi, kwa viongozi, wakatie mbinu zaidi, juhudi zaidi, mapambano zaidi katika pambano lao la marudiano katika fainali, na hatimaye kutoka Algeria Yanga warejee Tanzania wakiwa na kombe mkononi. Mama anataka kombe, mama hataki mbambamba, mama hana mbambamba, mama anataka kombe.
BT Busy Traffic.
Bana, ndivyo ilivyo bana. Mama hataki mbambamba, mama anataka kombe. ASP Highlight inaanza na ripoti hii kuhusiana na serikali pia kutolea ufafanuzi. Baada ya mchezo wa jana bana, watu walikuwa wananong'ona kwamba ile milioni 20 vipi, kwa sababu Yanga walifungwa unajua. Sasa ndo hivyo bana, serikali imetolea ufafanuzi kupitia msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ametoa ufafanuzi kuhusiana na shilingi milioni 20 ambazo walikabidhiwa klabu ya Yanga jana licha ya kupoteza mchezo wao wa fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Lakini kikubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais anasema ya kwamba ametoa kama kichocheo au kuwapa moyo zaidi Yanga kuendelea kupambana hususan katika mchezo wa pili ambao utafata sasa katika kujiandaa na ule mchezo wa marudiano ambao utakuwa unachezwa siku ya tarehe 3 mwezi wa 6 kule Algeria. Na kama ulikuwa ufahamu basi ufahamu ya kwamba jana Yanga walikutana na kichapo cha goli 2-1 kutokea kwa ndugu ambao wanaitwa USM Alger kutokea nchini Algeria pale. Serikali bado ina imani na Yanga na wanaamini kabisa kwamba lile kombe bado linaweza likarejeshwa nchini Tanzania kutokana na kauli ya msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ambaye jana pia ndo hivyo aliwapatia ile milioni 20 pia na kutolea ufafanuzi pia kuhusiana na wale ambao walikuwa wanazungumza kwamba vipi wamefungwa afu wamepewa hela inakuaje? Umeona bana, mama vipi? Lakini ndo hivyo Mheshimiwa Rais anahitaji Yanga washinde bana. Ndio maana hela ikawa imetoka kwa ajili ya hamasa zaidi na zaidi, kwa sababu bado kuna mchezo mmoja uliosalia.
BT Busy Traffic.